Mheshimiwa Adam Malima, leo mimi nimekusamehe na wewe leo naomba unisamehe kwa sababu nilichokitaka kimekuwa. Watu wakigombana huwa wanagombana kwa ajili ya jambo na ukishamtekelezea tayari msamaha unatoka. Mimi nakuomba radhi, najua tuligombana lakini kazi si umeiona? Umewaona watu hawa sasa, hawa ningewaambia nini 25. Mheshimiwa Naibu Waziri, umeona hawa watu nilivyokuwa nakubana mimi, unaniambia Tabasamu msumbufu. Watu ndio hawa. Na hii barabara unavyoona leo, unavyoona kwa sababu ya mvua watu wako shambani. Tuko tunaujaza huu uwanja. Mheshimiwa Matimila, DG wa TANROADS, umeona watu? Kaka yangu, msije mkaona nakuja ofisini kwenu kila siku. Kuna watu walionichagua ndio kazi yao wao. Wamepanga foleni saa 12 asubuhi kumchagua Tabasamu, wakaacha kufanya shughuli zao. Mimi lazima nije nifanye kazi ya wananchi. Wananchi, nimetekeleza kazi yenu. Kwa nini barabara hii nilikuwa nahangaikia sana? Inanihusu mara mbili. Sengerema kwetu, Nyehunge kwetu. Msumbua katika mkoa wa Mwanza, katika wabunge wote 9 nafikiri hajanywa maji kwa ajili ya shujaa Tabasamu. Hawalali hawa wakuu wa mikoa. Mpigieni makofi Adam Malima. Ni mtani wetu, jitu la Kisiju kule. Tumelambia bwana, ndugu yangu, hali ni mbaya Sengerema, ndio hivyo. Na hapo sio kaona Adam Malima, ngoma bado haijalala, kuna Kamanga Sengerema. Na mimi wasipoweka kwenye bajeti tena, ngoma iko pale pale tena. Hatuwezi kuwa watoto katika nchi hii. Bajeti ya nchi inagusa watu wote. Hii keki tuigawane wote sawa. Imeingia hii barabara ya Kamanga Sengerema kwenye ilani mara tatu. Imefanyiwa usanifu toka 2017 18 mpaka leo tunaambiwa Sengerema tunawatengea bajeti kilomita 10 10, mpaka leo bado. Lakini namshukuru sana marehemu Rais John Pombe Magufuli, kwenye uwanja huu alizungumza na akabadilisha ruti, tukapita naye kwenda Buchosa na akatangaza hii barabara tukiwa Bukokwa, na akafika Nyehunge akatangaza barabara hii inatengenezwa.
Sasa nataka niahidi hapa, niseme kweli, niseme kama Nyehunge na Buchosa mtaamua kumchagua diwani Shindika ila akashindika maendeleo, mkamchagua Shigongo ili uendelee kubalera Shigongo abana Buchosa, mkanichagua na mimi Magufuli ili niendelee kufunga Magufuli ya maendeleo. Hii barabara kabla ya mwaka kesho haujafika, nitaitangaza ianze kujengwa kwa kiwango cha lami. Inasema leo ni tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2020. Haya, asante sana. Nyehunge oye! Haiwezekani watu wa Nyehunge kila siku mnalia barabara. Leo nimeimaliza hii deni. Sawa ndugu zangu? Nyehunge oye! Basi mniruhusu niondoke ili tufuatilie mengine. Nina mikutano mingi sana. Banga bako ninekura badugu bani.
Ahadi za marais, ahadi za viongozi, serikali imetekeleza. Na washukuru sana Wanasengerema, tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mama, nakushukuru sana, najua unaniona kwenye vyombo vya habari, mwanao bado na shida. Barabara ya Kamanga Sengerema, mama yangu, kilomita 32 kutoka Sengerema kwenda Mwanza ni safari ya dakika 15, tunatumia masaa mawili kuzunguka Busisi. Najua kazi unaifanya kubwa ya daraja. Mama, umenipa miradi mingi Sengerema. Leo naongelea zaidi ya bilioni 130 katika miradi iliyoko Sengerema. Pigeni makofi na vigelegele akina mama. Hapa leo Sengerema maji, madarasa, barabara, mgodi ametoa leseni mama, hakuna kinachosimama. Mpaka naona aibu saa nyingine kwenda kwa huyu mama. Lakini mama, ndio hivyo, mimi nimechaguliwa kama mbunge. Sengerema tulichezewa sana, tulichelewa sana Sengerema. Safari hii hawajatuma mbunge wa kundi la watu, wametuma mbunge wa jimbo la Sengerema, mbunge wa wananchi. Mama yangu, nakushukuru sana kwa hili, asanteni sana kunisikiliza. Mungu awabariki sana viongozi mliokuwepo hapa. Mheshimiwa Adam Malima, hawa watu unavyoona nilikuwa sina mahala pa kuwapeleka.
Ukiona nakuja kwako mkuu wa mkoa, ujue nakuja kishujaa, kwa sababu na watu wako nyuma yangu zaidi ya watu 500,000. Sina cha kuambia. Asanteni sana ndugu zangu. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais, namshukuru Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Mbarawa, angekuwepo hapa lakini kaniaga, ana kazi ya maandalizi ya bajeti. Katibu Mkuu dada yetu Aisha amebadilisha design ya hii barabara mara mbili kwa sababu ya daraja la Nyamazugo kwenda Kongwa kwa ajili ya kutengeneza pale michoro ile. Na washukuru sana makandarasi wa Turuki. Mwisho, wananchi mlioko katika eneo hili, hii miradi ni ya pesa zenu za kodi. Miradi hii muilinde, msione mafuta yanaibiwa, nondo zinaibiwa, simenti inaibiwa, mkasema inaibiwa simenti ya serikali. Ni kodi zenu, hakikisheni mnalinda hii barabara.
Nisipomtaja Mheshimiwa Hamisi Tabasamu nitakuwa sijawatendea haki wananchi wa Sengerema. Katika utumishi wangu wa serikali nimehudumu mikoa mitatu, nimeanza Mara, nikaenda Tanga, Mheshimiwa Samia ikampendeza akanirudisha kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Mikoa hiyo mitatu nimefanya kazi na wabunge zaidi ya 25 30. Sijaona mbunge mwenye fujo mtata kama Mheshimiwa Hamisi Tabasamu. Haoni tabu kumfanyia fujo mkuu wa mkoa, waziri, nani. Basi niseme tu kwamba Sengerema na CCM Sengerema mmelamba dume, hongereni sana. Anatosha. Naomba niweke angalizo mahususi kwa ajili ya maelekezo haswa ya miradi kwa wananchi wa kanda ya Ziwa ambayo imesimama, ambayo tutahitaji sisi hapa kwa kuashiria kwamba serikali ya awamu ya sita inafanya mambo makubwa sana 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 kwa kanda yetu sisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niweke angalizo mahususi kwa ajili ya maelekezo haswa ya miradi kwa wananchi wa kanda ya Ziwa ambayo imesimama, ambayo tutahitaji sisi hapa kwa kuashiria kwamba serikali ya awamu ya sita inafanya mambo makubwa sana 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 sana. Na nikwambieni ndugu zangu, serikali, wizara hii, sisi na wao tuna ubia mkubwa sana. Kwa uchache tu tuna miradi ifuatayo. Tuna mradi wa SGR unaotoka Isaka unakuja kumalizia mpaka Mwanza, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Tuna mradi wa daraja la Kigongo Busisi, hilo hapo tumepita sasa hivi, Ujenzi na Uchukuzi. Tuna mradi wa airport ya Mwanza ambayo tunakusudia liwe mlango wa pili kwa ukubwa wa Tanzania kwa ajili ya kuleta watalii nchini, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Tuna meli ya MV Mwanza hapa kazi, meli kubwa kuliko zote zilizowahi kusimama katika maziwa na mito ya Afrika, hakuna kama hiyo. Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Sasa leo tumekuja kuongeza mahusiano yetu. Hii miradi unayoona leo, ile mingine tuna kawaida ya kusema ni miradi ya kimkakati, lakini naomba nikwambie Mheshimiwa Naibu Waziri, hii miradi ambayo tunasaini hapa leo ni miradi ya mkakati kwa wanamwanza. Kwa hiyo naomba nikushukuruni sana nyinyi wadau wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kwa kuwa na mahusiano haya ya kiutendaji na kazi ya kutimiza malengo ya Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi katika kanda hii ya Ziwa. Na hakuna katika miradi hii isiyokuwa na athari kwa mikoa mingine ya ndani ya kanda hii. Nataka nikwambie, hii barabara tunaofungua leo, tunaotia saini leo, wakati mimi nateuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza miezi 8 iliyopita, nimekuja nikapewa orodha ya miradi. Katika miradi ambayo nimekwenda siku ya kwanza Nimefika Nyehunge, wananchi wamezunguka pale wakasema barabara ya Sengerema Nyehunge. Na mimi nimepeleka salamu kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, wananchi wako wanakudai barabara hii ni ahadi iliyowekwa na Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na nimehakikishiwa, na leo nimesimama hapa mbele yenu kukuambia rais wenu ametoa maelekezo, na haya yote yaliyofanyika ni maelekezo ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Naomba tumpigie makofi mengi sana sana sana. Tuna daraja la Kigongo Busisi linakwenda kwa kasi, liko karibu 80% na ngapi sasa hivi. Sasa kuna barabara mbili ambazo zimesemwa na wawakilishi, na mimi nataka nikwambieni kwamba na mimi kwa nafasi yangu kama ya mkuu wa mkoa, na mimi nitapeleka salamu hii. Tuna barabara hii ya Kamanga Sengerema, tumeipita hapa na kama kilomita 50,
32 basi.
haifiki 50.
32, 32. Usiweke ikawa hela tena nyingi.
Tabasamu oye! Amenikumbusha, anasema 32. Alafu kuna barabara nyingine. Sasa barabara zote mbili, Mheshimiwa Waziri, mimi nimepata nafasi ya kuzipita. Tulifanya ziara ya mkuu wa mkoa ya kupitia maeneo ya pembeni, pembezoni. Ukiwa Mwanza unaweza ukafikiri unakaa Mwanza tu pale mjini Nyamagana na Ilemela umemaliza. Tulifanya ziara ya kupita pembeni kote huko. Na hii barabara ya Kamanga Sengerema ina umuhimu wa kipekee. Naomba uiandike hapo, nimekuona unaiandika, na sisi tutapeleka salamu kwa watu. Mheshimiwa Waziri, kuna barabara ameisema Mheshimiwa Alexander Mnyeti, inatoka Mwanango pale barabarani karibu na Mabuki kwenye ranch ya taifa pale. Unaingia ndani unaenda Buhingo pale, unakwenda kuna sehemu inaita Ngunduru, wanalima sana sana sana, kuna wakulima wa nguvu sana huko. Ukiwa hapo upo karibu sana na Kahama kama kilomita 20. Sasa barabara hii ina kama kilomita 100 kama na 40, nayo ilizungumza muda mrefu. Amesema Mheshimiwa Alexander Mnyeti ina kama kilomita 140, naomba nayo uibebe mkienda kwenye bajeti ndani ya wiki mbili. Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mwanza naomba nisemee. Nitakuwa mtovu wa shukrani nisiposhukuru hii Mbalika Buyago tuliosaini hapa. Mheshimiwa Waziri, juzi kwenye ziara hiyo tumekwenda maeneo ya Buyago na Igalula, wanazungumzia hili. Tukaenda upande wa pili kule kuna mradi wa Ihelele kule kunakotoka umeme ambao una maji, mradi wa umeme unaopeleka maji kote huko. Huko Kahama, Shinyanga, wote wanapata maji kutoka Ihelele. Jirani pale pana Mbalika. Hao wenyeji wa Mbalika wanazunguka huku kote kilomita 100 kuwafuata majirani zao upande wa pili wa maji. Mheshimiwa Waziri, hili jambo la Mbalika wabunge wote wawili wamelipigia kelele sana. Naomba nikushukuru kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mwanza, lakini nishukuru pia kwamba tuna vivuko mpaka huko Ukerewe, Magu, tuna Maisome hapa, tuna Kome. Sema kweli wizara yako haijatutupa, lakini bado kuna hii imezungumza leo pale Ukerewe ya Kakukuru kwenda Ghana na nyingine ya kwenda Irugwa. Na pale Irugwa una mambo mawili, unaweza ukaja Ukerewe, lakini pia unaweza kwenda Bukima. Mheshimiwa Waziri, tunakuomba sana, nusu ya Mwanza iko ndani ya maji, nusu ya Mwanza ni visiwa. Kwa hiyo tunapozungumzia swala la vivuko na kazi iliyofanywa leo na serikali ya Mama Samia, tunazungumza uhai wa wananchi wa Mwanza. Naomba Mheshimiwa Waziri mlichukue kwetu sisi swala la vivuko ni swala la uhai. Tunawashukuru sana kwa jitihada mliofanya mpaka dakika hii.